Muona kama mgaigai na kwenye media tena anamponda hadi mwanae, maana kama uchawi basi kwake umezidi.
Kweli ile.
Kwa sababu ilifikia sehemu nimeona mpaka kamponda mwanae, yeye tena yeye mwanae ndo anamsilibia kama hajamzaa yeye. Unaona ule uchawi uliotumika pale mdogo. Ile naona ngoma Nigeria ile. Safari somo na lumango.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali inayoendelea mtaani. Bado tupo na Mama Salama. Mama Salama alituahidi kutusaidia lile jambo letu, hasa kumsaidia Wifi Latifa pamoja na Mama Khadija ili amkomeshe kwa ile tabia yake ya kumchukulia mume wake. Tupo naye hapa tujue nini kinaendelea, kwa sababu mwisho wa siku tulishangaa kusikia Mama Latifa naye amefanya bwana, amemgeuka mtoto wake na kumkubali Mama Khadija. Mama Salama, habari ya leo?
Salama za kwako?
Kwangu nzuri kabisa. Vipi habari hapa?
Poa.
Hongereni na maisha na poleni na hii mikasa inayokumba.
Tunamshukuru Mungu.
Okay, ulituahidi ungetusaidia, ungemsaidia Latifa, maanake Latifa hana namna. Mama yake naye amekwisha mgeuka. Wewe mwenyewe ulituthibitishia na yeye mwenyewe alituthibitishia kwa maelezo yake. Vipi mpaka sasa umefikia wapi?
Kwa sasa jana nilienda mpaka kwa huyo mtaalamu, ila aliniambia nisubiri kwanza.
Mtaalamu anakwambia usubiri nini, na wewe ulikuwa unataka nini, naye anasema usubiri nini?
Ndio. Mimi nilikuwa nataka nimtengeneze yule dada.
Ndio.
Ila sasa kaniambia nisubiri na mimi namsikiliza yeye.
Anasema usubiri kitu gani? Yaani nini alichoona kwamba kina mapungufu, labda anajipanga au ameona anazidiwa nguvu?
Kwenye kuzidiwa nguvu sidhani, ila akasema tu nisubiri, kuna kazi anaimalizia, akimaliza atanijulisha niende.
Na wewe katika kuvumilia, uvumilivu wako ukoje? Kwa sababu ukiangalia mambo yanazidi kwenda mbele. Yule Mama Khadija naye ni kama anakaribia kabisa sasa kufunga ndoa na yule kijana Hasani.
Mimi uvumilivu wangu nataka niende nikaonane na huyo mama Khadija live.
Sasa
Nikutane naye kwa sababu yeye mtu mzima na mimi mtu mzima. Nataka nikamchane live tu, roho yangu kwanza itulie.
ni sawa. Ina maana haya mambo tangu yaanze, kumbe hamjakutana muongee, kwa sababu wewe unamuongelea yeye na yeye tukikutana naye anakuongelea wewe.
Hatujawahi kukutana kwa kweli.
Ni nini kinasababisha kuwe na umbali kiasi hicho cha kwa wewe na Mama Khadija?
Ni haya mambo tu mimi alikuwa yananichefua, kwa hiyo nilikuwa sitamani hata kukutana naye kiukweli. Ila kwa sababu naona huyu mtaalamu ananichelewesha, nataka nikakutane naye kwanza. Ili nimchane live, akisikia haya, asiposikia, lakini ujumbe wangu unakuwa tayari ushafika kwa live hivi nikiwa namuona uso kwa uso.
Ukamwambie, manake kiukweli ni kitu ambacho kama wamama watu wazima anawaaibisha.
Tena sio kidogo. Anatuaibisha sana. Ila nataka nikaonane naye live nipate muafaka.
Sawa. Na Mama Latifa ulijaribu kuongea naye tena kwa mara nyingine uone yeye anasemaje sasa na lile jambo?
Kwa Mama Latifa sijakutana naye tena kwa sababu nilishamuona kama mgaigai na kwenye media tena anamponda hadi mwanae, maana kama uchawi basi kwake umezidi.
Kweli ile.
Kwa sababu ilifikia sehemu nimeona mpaka kamponda mwanae, yeye tena yeye mwanae ndo anamsilibia kama hajamzaa yeye. Unaona ule uchawi uliotumika pale mdogo. Ile naona ngoma Nigeria ile. Safari somo na lumango.
Anasema mwanae kwanza ndio mwenye makosa. Kile kitu kilitushangaza kidogo.
Mwanzo aliumia juu ya mwanae. Raundi ya pili aseme mwanae ndo ana makosa. Unaona mwana wa dada ana akili timamu kweli?
Sijajua ni nini hicho.
Yaani uchawi aliona kulogwa yeye bwana kwake umezidi. Hata Latifa, bora hata Latifa wa kuomba msamaha. Lakini wa kwake yeye yani umezidi mpaka umepitiliza viwango vya uchawi. Sababu yeye tena kajikuta anamponda mwanae yeye. Yeye yuko upande wa mkwe wa ule bibi, yani tena anamfagilia hasa. Mimi mwenyewe nimeshindwa hadi kumuelewa kabisa.
Kuna watu wengine huku mitandaoni wanasema yule bwana wa Latifa alikuwa amechoshwa na tabia za Latifa, wala hakuna uchawi unaotumika. Hili wewe unalionaje?
Kusema kuchoshwa nakataa, kwa sababu kama angechoshwa ilikuwa ni miezi 3 mpaka 4. Mwanaume akichoshwa hakutaki tena. Miaka 9. Si mtu anakufa mpaka anasahaulika kama duniani kuna mtu wa design hiyo.
Kweli kabisa.
Miaka 9 midogo. Ukakae na mtu miaka yote leo useme umechoshwa, umechoshwa, umechoshwa kitu gani? Na ulichochoshwa wewe kitu gani ya cha miaka 9 yote uweze kumvumilia ushindwe kumvumilia sasa hivi?
Sio tu kumvumilia, unashindwa kumvumilia alafu naenda kumchukua bibi.
Alafu unatoka hapo action ile baada toka kamchukulie piskali ilomzidi, unaenda kuchukua kibibi kizee ambacho hakiendani na mkeo wala hana hata swaga hiyo. Wewe unaelewa mpaka hapo?
Hili jambo limetushangaza kidogo. Limetushangaza tukiangalia kwamba yule kijana amerogwa tu au ni mapenzi yake. Yaani hili jambo bado linatuweka njia panda.
Kwa kusema ni mapenzi yake, mi bado nakataa. Kwa sababu narudia pale pale, enzi zile Latifa kabadilika miguu, yule mwanaume alikimbia. Na bado katika kukimbia kwake naweza nikasema pia sio akili yake.
Yule bibi alikuwa tayari yuko.
Yule bibi alikuwa tayari kashaanza ndumba. Sasa kilichofanyika pale, bado akaendelea kucheza na akili ya yule kijana mpaka kuamua kumuondoa kabisa kwa yule binti. Kwa sababu mara ya pili mwenyewe Latifa alikuja kwenye media akajitangaza kwamba mume wangu tumesameheana, nimeamua kumsamehe, maisha yaendelee.
Kweli.
Na kweli na sisi tukajua maisha yanaendelea. Haiweje ghafla tena yule kaka abadilike, akamkimbilia yule yule adui. Wewe unaelewa kwamba sio uchawi hapa?
Upande mwingine naona kama ni kweli kuna ndumba zinafanyika. Ila hivi ni kweli mwanaume anaweza akachoshwa akamkimbia mke wake kama huyu jamaa alivyomkimbia Latifa au nini?
Sidhani. Mimi najua kwanza mwanaume akichoshwa raundi ya kwanza kwanza anatafutaga pozi, anaweka kwanza anatafakari maisha.
Kweli.
Baada ya hapo ndo anachukua action. Baada ya kuona kila anavyokuelewesha uelewi. Lakini sasa yeye yani yule direct katoka tu eti kachoshwa. Sasa hiyo hiyo kaenda sehemu nyingine, kanogewa, hana hata mwaka wala miezi miwili. Yule kaka kaenda kule kabisa kanogewa kabisa, yeye amekuwa sharukani.
Tangaza na ndoa.
Na ndoa juu, wewe unaelewa? Ina maana tayari kuna tatizo na bado linahitaji kusaidika. Ila mimi leo nitaenda kuonana na huyo mama Hadija, niongee naye kwanza. Nimsikilize majibu yake, yani jibu live. Baada ya hapo ndo unajua kabisa hapa unachukua maamuzi gani, kwa sababu ili jambo le bibi analichukulia kama simple simple tu. Japo mwanae alivyompelekea la kwake lilimuuma, akalichukulia hatua saa hiyo hiyo na kuloga juu akaloga.
Kweli kweli.
Japo mwanae anajitoa kwamba eti yeye hajafanya hivyo, lakini tayari alishirikiana na mama yake.
Kweli.
Na kwenye media kuna media baadhi alijitamba pia yeye kwamba yeye nimemkomesha, aache kuchukua umeza watu. Leo anamkana mama yake, ingawa kwa sababu kaona mama yake kaenda kugusa kwenye sehemu ambayo yeye ndo panapompa ugali.
Kweli.
Lakini bado na yeye ni watu wanamuona ni mpumbavu kwa sababu hata yeye pia alishirikiana na mama yake. Ila kwa hili anaona tayari ni aibu. Aibu imeingia kwenye familia yako, sababu anaonekana tayari familia nzima ni malaya.
Kwa staili hiyo kweli watu
Kwa staili wanaoenda nao yeye na mama yake. Hata yeye anajikosha tu, lakini tayari wanaonekana wote tabia yao ni moja. Sababu mama huwezi kufanya vitu kama vile, na maana uzao wako lazima kuna baadhi atakayelisi nani kama sio yeye.
ndio hicho kinachotokea sasa.
Kesho na kesho kutwa tunasikia Hadija naye katembea na baba mkwe.
Unaweza katokea hayo.
Kwa hiyo hata watu hawatashangaa wakisikia hilo, sababu wanajua tayari ni kitu ambacho kipo kwenye familia yao.
Okay, yule mtu mmoja tu aliyebaki anaonekana apendezwi na anatamka wazi kwamba apendezwi na haya yanayoendelea ni huyo huyo unayemsema Hadija. Hadija peke yake ndo anaonekana. Na wewe vipi ufikiri kwamba labda mshirikiane kwa ajili ya kukomesha hili jambo, kwa sababu hata yeye kwake ni fedheha, hata kwake?
Kama angehitaji ushirikiano, Hadija itakiwa anitafute mimi kwanza. Kwa sababu mimi ndo limenichoma, na sio kwamba na yeye haoni, na sio kwamba hajasikia. Kwa hiyo itakiwa anitafute mimi, ananiambie bi mkubwa tunafanyaje.
Okay.
Ila mimi nimeamua kuwa jeshi la mtu mmoja. Leo nitaenda kwa huyo Chizi Maarifa, na bado leo leo baadaye nitamfuata hata huyo Hadija mwenyewe. Kama yeye ameshindwa kunifuata mimi, mimi nitamfuata. Kwa sababu tayari ni jambo ambalo pia hata mumewe linamuathiri. Anaweza kawa anamchekea mkewe tu, lakini bado moyoni anaumia. Kwa sababu alioumizwa ni dada yake.
Dada yake ndo yake.
Na familia huwezi jua labda inamuita, inamsema. Kwa sababu alioumia ni dada yake. Japo mama anajifanya kageuzwa akili, lakini anayeumia ni yule dada, yule na yule kaka anaumia kwa sababu ni kitu ambacho kinamuumiza.
Kweli kweli.
Na familia yake pia inaonekana imezalilika.
Kweli kabisa. Sawa. Sasa tungetamani wewe na Hadija mkutane, kwa sababu wewe unaonekana una nia dhati kweli ya kusaidia. Kama hivyo mmesema utaanza na huyu mama Hadija leo leo. Ungeongea hata na Hadija vile vile, wewe kama mtu mzima ujue jinsi gani ya kumsaidia yule wifi yake.
Wifi yake Latifa kwa sasa, maanake amefikia hali mbaya, yani haeleweki. Yeye anapiga magoti, anawaza kumwomba msamaha Mama Khadija eti awe ukiweza.
Hata Khadija kama nikipata uwezekano pia wa kuonana naye nitafurahi pia niongee naye.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na ili la Latifa kweli kupiga magoti, anampiga magoti Mama Khadija, anamwomba msamaha mumewe, yani kwa makosa ambayo hajayafanya. Ili wewe huoni kama kuna tatizo hapo?
Yaani yule anaona kama akifanya vile ndio mume atamuona tayari mwenye hekima, kwamba yeye alishakosea. Kwa hiyo inabidi yeye anajishusha ili aonekane kwamba na yeye nini, kumbe misamaha kuiomba anajua. Na yeye ngoja kwanza nimseme kidogo. Maana kama yeye alienda alishindwa kuyafanya hayo kwa mume wake ndani akiwa anamwambia anaondoka, pale ndo palikuwa pa kumlilia, wako wawili tu.
Kweli.
Hamna mtu watatu anayewaona. Leo kaja kujiliza kwenye media, bado unaonekana wewe ni mjinga kwa sababu tayari mume wako ashakutangazia sifa mbaya. Alitakiwa yeye aonyeshe tu msimamo wake, bwana, kama atarudi arudi, kama atarudi hivyo, afu baadaye wewe mtafute kimpango wako. Kuja kulia ili nini? Kwamba usaidiwe na wananchi.
Ameumizwa kimapenzi.
Ndio basi watu wataishia kukomenti, la msaada hawana wa kukupa. Na kukuonea huruma, lakini msaada wa kukupa hawana. Watu wa kuwafuata tulikuwa ni sisi watu wazima, utufuate ili tukaongee na yule chizi maarifa
Sawa sawa.
ili tumuelekeze maisha yanaendaje, unamnyanyasa huyu mtoto. Kipi kikubwa alichokukosea? Kwenye miguu kakusamee wewe uliomtendea. Na bado saizi wewe unampa adhabu ya eti yeye ndo haja kuombe msamaha. Kweli?
Ni mambo magumu kweli kweli. Mambo magumu anayoyapitia Latifa, na Latifa anaonekana kama hana jinsi, hana cha kufanya kwa pale alipo. Kwa juu ya haya yote, Mama Salama, unaweza ukatuambia nini kwa ajili ya kuhitimisha haya tuliyoongea leo?
Mimi nasema tu kama Mama Khadija ananiona, hata Khadija pia, mimi nataka niongee nao na wampatie huyu binti muafaka. Wajue wanamsaidiaje, kwa sababu kashajishusha, kashajizalilisha, kaja kujiweka hadharani, dunia nzima inamuona, anaomba msamaha kwa kumlilia mume tu. Japo masingo mama wanaojielewa halili mwanaume.
Kweli.
Ila yeye kashindwa, unaona usingo mama hauwezi, kashazoea kodi za meza. Ndio maana anajikuta anajishusha. Mungu amsaidie wamuelewe.
Okay, ndivyo anavyomaliza mama yetu hapo.